Uamuzi wa Marekani wa kutuma msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine unaongeza hatari ya mapigano moja kwa moja ya kijeshi kati ya Russia na Magharibi, Moscow imeonya. Balozi wa Russia nchini Marekani Anatoly Antonov alisema ni tishio la mara moja kwa Moscow, akielezea Marekani kama mshiriki wa mzozo. Hapo awali Marekani ilitangaza msaada mwingine wa kijeshi wa dola milioni 625 kwa Ukraine. Silaha za hali ya juu za Marekani zimesifiwa kwa kuisaidia Ukraine kusonga mbele. Wanajeshi wa Ukraine wamefanya maendeleo makubwa kaskazini mashariki na kusini mwa nchi hiyo katika wiki za hivi karibuni. Vifaa vya hivi punde zaidi vya Marekani ni pamoja na mifumo mingine minne ya roketi yenye usahihi wa hali ya juu ya HIMARS. Kwa ujumla, Washington imetoa karibu dola bilioni 17 kwa msaada wa kijeshi kwa Kiev tangu Rais wa Russia Putin kuivamia Ukraine mnamo Februari 24. Bwana Antonov alionya kwamba uamuzi wa Marekani kuendelea kusukuma utawala wa Kiev kwa silaha nzito unaihakikishia Washington hadhi ya mshiriki wa mzozo. Alisema hii itasababisha umwagaji damu wa muda mrefu na majeruhi wapya. Tunatoa wito kwa Washington kuacha vitendo vyake vya uchochezi ambavyo vinaweza kusababisha athari mbaya zaidi, Balozi wa Russia alisema baada ya kukumbwa na msururu wa kushindwa vibaya katika uwanja wa vita nchini Ukraine katika wiki za hivi karibuni. Russia imeapa kujilinda kwa njia zote zinazopatikana bila kukataa matumizi ya silaha zake za nyuklia. Moscow pia inasonga mbele na majaribio yake kunyakua mikoa minne ya Ukraine, ya Donetsk na Luhansk upande wa mashariki na Kherson na Zaporizhia upande wa kusini.